Hizi ndio sababu tunasema kwamba kwa nini ndoa nyingi za vijijini huwa zinadumu kuliko ndoa za mjini, au kwa nini mahusiano mengi ya mjini huwa hayadumu na mahusiano ya vijijini huwa yanadumu. Sasa ni njia gani hizo ambazo huwa zinatumika? Tunasema ni njia gani hizo ambazo huwa zinatumika katikati ya ndoa za vijijini huwa zinadumu na ndoa za vijijini hazidumu? Shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kwa nini ndoa za vijijini huwa zinadumu? Sasa zipo sababu kadha wa kadha ambazo nitaenda kukwambia, na utakapozifuata sababu hizo utajikuta na wewe pia ndoa yako ikakaa katika mpangilio mzuri wa maadili na mpangilio mzuri wa kudumu pamoja kwa umoja. Sasa ishara ambayo inawafanya watu wengi wa vijijini ndoa zao huwa zinadumu, jambo la kwanza tunasema mume na mke wanakuwa pamoja muda mwingi sana. Jambo la kuwa pamoja muda mwingi wa mume na mke, wanakuwa waachiane space pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira waliopo. Hilo pia linachangia sana mahusiano yao ya watu wa vijijini kudumu sana, kwa sababu mume na mke muda mwingi wanakuwa pamoja. Muda mwingi unaweza kukuta shambani wanaenda pamoja, wakishamaliza kulima wanarudi wote nyumbani, baba anafanya hichi, mama anafanya kile, wanafanya kwa pamoja. Sasa hilo pia linachangia sana au ndugu au hao wanandoa kukaa kwa pamoja. Lakini jambo lingine linalopelekea tunasema ndoa nyingi za vijijini kudumu ni watu wengi sana huwa watumii smartphone. Kwa hiyo utandawazi unakuwepo haupo au unakuwepo sio mkubwa sana. Unajua watu wa mjini ndoa zao nyingi zinakuwa zinaharibika. Unakuta mtu anashinda anawaangalia wakina Wema Sepetu, wakina Irene Uwoya, wakina Jacqueline Wolper, hao masuperstar waimbaji, unakuta ndo anashinda. Kumbe kwenye ndoa ili ukae utabidi umwangalie superstar fulani, wakiachana anaiga naye pia anakuwa tayari kuachana na mpenzi wake au na mume wake. Kwa sababu gani? Alishaiga maisha ya masuperstar. Kwa hiyo ndoa nyingi za mjini huwa zinaharibika kwa mabinti wengi na vijana wengi wanaishi kwa kuangalia teknolojia, kwa simu za smartphone, maagizo ya mitandao, vile ambavyo wanakuwa wanaona huu ndo uhalisia wa maisha. Kumbe mwanamke unakaa naye wiki mbili, wiki tatu unamuacha. Mwanamke unakaa naye mwaka mmoja, mwaka wa pili unamuacha. Anaishi kwa sababu amemuona superstar fulani anaishi. Sasa hilo pia ni tatizo. Sasa ndoa nyingi za vijijini huwa zinaishi kwa muda mwingi kwa sababu hakuna utandawazi wa simu. Hawana muda wa kuangalia maisha kina Diamond, maisha kina Harmonize, maisha ya hawa wasanii wa kidunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wangekuwa wanawaangalia, kuna namna, kuna mbegu ingekuwa inaota kwenye akili zao. Kama vile ndoa nyingi za vijijini, ndoa nyingi za mjini huwa zinaharibika, au mahusiano mengi ya mjini huwa yanaharibika. Mtu haoni shida kuachana na mtu wake kwa sababu amemuona superstar ameachana na mtu wake, anaanza kuwa kiburi, ukiniacha na mimi nitapata mtu mwingine. Yote huo ni upumbavu wa kukosa maadili, ni upumbavu wa kukosa hekima au maarifa. Lakini jambo lingine linalofanya ndoa nyingi kudumu, watu wa vijijini wanafuata sana maadili ya jadi na zile mila za kijijini kwao, maadili ya tamaduni za kijijini wanafuata sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema kule kijijini wanakopo ni watu ambao hawaokotani ovyo ovyo, ni watu ambao wanaenda kimaadili. Familia fulani inaenda kwa familia fulani, wanakopo wanajuana kwamba ile familia ukienda kuoa pale, ile ndoa itadumu. Ile familia ukimchukua yule binti mjukuu wangu, yule binti atakufaa. Kwa sababu gani? Wamekaa wanaangaliana kwa familia kifamilia. Ile familia ukienda ile ni wachawi sana ile. Ile familia ukienda ile wana roho za umaskini. Ile familia ukienda ile watu wana matatizo fulani. Ile familia ukienda kuna neema pale, nenda. Utakuta wanaishi katika kupeana taarifa, hawaokotani kiolelaolela kama huku mjini wanaokotana kwenye daladala, wanaokotana sijui masokoni, kule wanaenda kwa tamaduni. Sasa sisemi kama ni vibaya, kama Mungu amekusudia mkutane, mnaweza mkakutana hata kwenye vyoo vya stendi, mkakutana na mkajikuta mmejenga maisha vizuri. Mnaweza mkakutana hata kwenye mastendi ya daladala na maisha kaenda, kwa sababu mpango wa Mungu huwa unamkutanisha mtu na mtu kwa vile ambavyo anakusudia. Lakini hilo pia huwa linachangia sana.
Sana ni watu ambao wanafuata maadili ya kule kijijini. Lakini pia ukifika muda wa kuoa wanakuwepo ni watu wasiokuwa wanachukuana tu, wanaangaliana, wazazi wao wanakaa lazima washirikishe pia wazee nao pia watoe neno pale kwamba huyu anafaa au huyu hafai. Lakini pia kijijini kunakuwa kuna imani kali sana za kiimani au za kidini, kiasi kwamba ni ngumu sana mtu kumsaliti mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya itikadi za vijijini. Mwanamke huku mjini aone shida kumsaliti mwanaume wake kwa sababu ni mjini, wanaona utandawazi na nini, ila kule kijijini kwanza ni watu ambao wanakuwa wanajuana, wanafahamiana, wanapeana taarifa. Kwa ikitokea mwanamke akamsaliti mwanaume wake, anaweza akatengwa hata na jamii, anaweza akajikuta anasemwa vibaya. Kwa sababu gani? Sio tamaduni za vijijini kusalitiana, sio tamaduni za vijijini kuachana, sio tamaduni za vijijini kuharibu mahusiano ya mtu mwingine. Kwa kule kunakuwa kuna mipaka na kuheshimiana sana. Kwa hiyo pia linapelekea sana ndoa nyingi za vijijini huwa zinadumu. Kwa sababu gani? Roho ya usaliti inakuwepo haipo pale. Lakini jambo lingine, wanawake wa vijijini wanakuwepo hawana roho za ushindani, kwamba washindane, Mama Fatuma amevaa nguo mpya na mimi Mama Adija nimwambie mume wangu aninunulie nguo mpya. Kule hakuna roho za ushindani. Ni watu ambao wanakaa kwa pamoja, wanakaa kwa umoja, hawaoneani wivu, tofauti na hapa mjini. Binti huko chuo ana mchumba wake, akiona Fatuma amenunua nguo mpya na mpenzi wake anaanza kumbebesha majukumu, kevi, fanya juu chini, usipotaka kuninunulia nguo tunaachana. 1 2 3. Unaweza kujikuta maisha ya mahusiano hapa mjini yanakuwa na tatizo. Kwa sababu gani? Ndoa nyingi za vijijini na mahusiano ya vijijini yanakuwa yanadumu kwa sababu hawana roho ya kuoneana wivu au roho za kushindana. Lakini jambo lingine tunasema kwamba na wanaume zao wanajua nafasi zao, wanatambua viwango vya mwanaume wangu yupoje, kwa sababu wanakuwepo, wanawekana wazi, mashamba yanaonekana, mifugo inaonekana, watoto wanaonekana. Kwa hiyo ni vigumu sana hata kufichana pale. Kwa sababu gani? Wanaishi kwa pamoja, kwa umoja. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba kijijini tunasema familia na koo zinakuwa zina maadili mengi sana kwa asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Hawaishi katika teknolojia, hawaishi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo maadili yanakuwa ni makubwa sana, maadili yanakuwa ni makubwa kweli kweli. Unaweza kukuta baba hajasoma shule, lakini akiona mtoto wake aende shule atapigwa viboko mpaka ashangae. Kwa sababu gani? Ni maadili. Hawataki mapito aliyoyapitia baba hajayapitia na mtoto wake. Kwa hiyo atakuwepo juu, atafanya juu chini ili apambane kumweka mtoto wake vizuri katika mstari mzuri. Kwa hiyo hizi zote huwa zinapelekea familia nyingi sana kukaa katika mpangilio mzuri na kudumu. Familia nyingi za vijijini huwa zinadumu katika mfumo wa namna hiyo. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba wanakopo hawana mahitaji mengi ya kisasa. Ni watu ambao mwanamke ukishamuoa anakopo atake vitu vya kisasa, sijui niletee malipustiki, sijui niletee vya machoni vile vya kupaka vyeusi, uniletee mdomo wangu uwe mwekundu kama damu, uniletee sijui viatu viskonkonko vya kutembea na tembelea kucha. Hivyo vitu kule hawana. Maisha yao yako simple sana, wanaenda tunasema kitaratibu, wanajuana. Ni mtu mwanamke anakopo ampi majukumu mazito mwanaume wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema wanaishi katika zama za vijijini. Kwa hiyo hata kupeana majukumu mazito inakuwepo ni ngumu sana. Mahitaji mengi ya kisasa pia yanakuwepo hayapo pale, au mahitaji ya kisasa huwa yanatokea kwenye sikukuu za Christmas, sikukuu za mwaka mpya, pale ndo nakuta mahitaji mengi ya kisasa huwa yanahitajika. Ndio maana hata harusi zao pia zinakuwepo ni za kawaida sana. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba kijijini kuna kuwa hakuna matatizo pia ya nguvu za kiume. Matatizo ya nguvu za kiume kule vijijini yanakuwepo ni nadra sana, yanakuwepo hayapo kabisa. Kwa sababu gani? Wanakula vyakula halisia, wanakula vyakula original, tofauti na mjini. Mwanaume unakuta asubuhi anakula chipsi, mchana chipsi, usiku chipsi.
Nguvu za kiume atazipatia wapi? Mwanaume anakula vyakula vya wanawake, vyakula vilaini laini, vyakula vyepesi vyepesi, kupata nguvu za kiume zinakuwepo hadimu sana. Lakini mwanaume wa vijijini chakula chake utashangaa ni ugali maziwa, ugali mtama, vyakula vile, ugali miogo, vyakula vinavyompa nguvu mwanaume. Ndio maana unakuta mwanaume anakuwa strong sana, mwanaume wa vijijini. Kwa hizi zote ndio ishara zinazofanya ndoa za vijijini pia zinakuwepo zinadumu sana, zinadumu kweli kweli. Hata watoto wao wanakuwa wana approach katika njia nzuri. Watoto wao wanakuwa wanawajenga katika mpangilio mzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki watoto zao pia wawapoteze katika njia zisizofaa au katika njia zisizokuwa na maadili au katika njia zisizokuwa na baraka za Mungu. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Ninakutakia wakati mwema. Niliyekuwa nawe ni kuhani Samuel Yosia. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia hapo chini ya video, usisahau kusubscribe, lakini usisahau kulike na kucomment na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante.